Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Mwananchi Digital leo tumetoka ofisini, tumemfuata mwanamuziki wa bendi muziki wa dance Tanzania. Si mwingine ni Msafiri Diofu. Tunayo mengi sana ya kuzungumza, tutazungumza naye mambo mengi, historia yake ya muziki, maisha yake nje ya muziki. Tutapata kumfahamu Diofu ni nani na ana kitu gani haswa Msafiri Diofu, maanake ni mkongwe kwenye muziki wa dansi. Kwa hiyo ana vitu vingi sana anaweza akatuelezea. Mimi namfahamu Diofu yuko bendi ya Twanga Pepeta, lakini pia na yeye atatuelezea zaidi kwamba bado yupo Twanga Pepeta ama haipo Twanga Pepeta. Msafiri, mambo vipi?
Yeah. Ah, fresh kabisa.
Mzima?
Ah, safi kama unavyoona.
Mbona kama umenenepa sana? Eh? Ni nini?
Amna, unajua nini nafsi inapo nini yani inapokuwa na furaha basi lazima utapata mwili mzuri nini hivyo basi
Aisee, umenenepa sana.
sio kivile.
Za siku.
Ah, fresh kabisa, Mungu anasaidia. Tunazidi kupambana ya.
Pambana. Nazidi kupambana. Sawa. Vipi maisha ya muziki?
Mziki naona mziki wa dance sasa hivi unaenda vizuri kwa sababu kama watoto wanasoma, wanakula vizuri, tunaishi pazuri, tunaendesha magari mazuri, au sio bwana? Jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa. Nafahamu kwamba uko bendi ya Twanga Pepeta, si ndio?
Nilikuwa Twanga Pepeta.
Ulikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi haupo Twanga Pepeta.
Sasa hivi sipo Twanga Pepeta, lakini nipende kusema kwamba nina baraka zote kutoka kwa Mama Asha Baraka. Yule ni mama yetu, tunampenda na yeye anatupenda. Kwa hiyo ilivyotokea hili la kuwa kwamba lazima tujitegemee na sisi, basi mama ametoa baraka zote kwa moyo mmoja, au sio bwana? Yani yeye mwenyewe kwa moyo mmoja anasema, bwana, vijana wangu, kama mnaona hii ndio itakuwa vizuri katika kwa sababu yeye anataka sisi maisha mazuri. Kwa hiyo kaniambia, bwana Diofu, kama unaona unaweza ukafanya, basi mimi nakusupport, nakupa baraka zote, pambana. Lakini Twanga ni nyumbani, Twanga ni nyumbani, na hii sio mara ya kwanza. Mimi sijawahi kutoka Twanga nikaanzisha bendi kama hivi. Mwa nikitoka Twanga naenda zangu Ulaya na nini nini, lakini kwa safari kidogo nimesema naona kama nina kitu fulani hivi.
Kwa hiyo umeanzisha bendi eh?
Naona kama nina kitu fulani hivi. Kwa hiyo nikaongea na mama, basi mama amefungua njia, amesema haina shida kijana wangu, pambana. Lakini mimi mwenyewe nimemwambia mama in case kama anytime kama hatuhitaji pia anaweza akatuita, tutashirikiana vile vile.
Unapozungumzia mama, hebu waambie watazamaji wa Mwananchi Communications, mama ni nani?
Mama ni mmoja tu, Iron Lady, Mama Asha Baraka.
Mama ni Asha Baraka.
Yes, yeah.
Hongera kwako sana Asha Baraka kwa kutoa baraka zote kwa Msafiri Diofu kutoka Twanga. Labda uwaelezee imekuwaje kuwaje mpaka ukatoka Twanga. Maana ni Msafiri Diofu ni mwanamuziki wa siku nyingi sana Twanga Pepeta, na una tungo zako mule Twanga Pepeta, si ndio? Nyingi tu na zimefanya vizuri sana katika anga ya muziki wa dansi hapa Tanzania.
Yeah.
Labda sababu ni nini ya kutoka Twanga Pepeta?
Yeah. Mimi naona kwa sababu mimi naona ni wakati wa Mungu, au sio bwana? Na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naona Mungu kama kila kitu ni Mungu ameplan, na kila plan inakuja kwa sababu zake, au sio bwana? Kwa hiyo mimi na mwenzangu Victor Mkambi tumekaa tukaona bwana kuna kitu tunaweza tukafanya, sio bwana? Ndio mpaka sasa ndio tumeshafungua the VDS Chama la Wana Band, chini yangu Msafiri Diofu hapa.
Umesema umetoa baraka zote kwa Mama Asha Baraka na tunaona umesema Chama la Wana benchi.
Yeah. Yes, yeah. The VDS.
VDS.
The VDS Chama la Wana Band.
VDS maana yake nini?
Victor Diouf and Stella. Yes.
Stella ambaye alikuwa dansa Twanga Pepeta zamani.
Dansa yule, alafu kuna surprise moja inakuja kwake yeye pia.
Sasa kaja kubomoa Twanga?
Hayo sio makubaliano yetu sisi na mama. Yani sisi chochote tukifanya, yani piga ua, Twanga inatakiwa ikae pale pale.
Sawa sawa.
Twanga haitakiwi kubomolewa. Twanga inatakiwa aendelee kukaa pale kwa sababu Twanga ni mfano, ndio mfano wa kuigwa Tanzania.
Kwa hiyo Twanga haitaki kubomolewa, Twanga inatakiwa ikae pale pale kama ilivyo.
Sawa, huyo ni Msafiri Diofu anakwambia anakuja na VBS,
S, yeah.
Chama la Wana.
Yeah.
Umesema kwamba umeondoka, umepewa baraka zote na Asha Baraka, lakini kwenye mitandao tuliona kama andiko limeandikwa na mwandishi mmoja hivi sema kwamba mlipotoka kikanuni kwamba mlienda kupiga sehemu nyingine, kufanya kazi sehemu nyingine, mama amepata hasira, kwa hiyo akaamua kumalizana na nyinyi. Hii imekaaje?
Imesemekana. Ina maana kusema imesemekana ni kitu ambacho hakina uhakika, sio? Siwezi kujibu. Ninachojua mimi tulikuwa na mama mpaka BASATA kule. Na akatupa baraka zake tufanye kazi.
Oh.
Hivyo.
Kwa mnaenda BASATA kwa ajili ya usajili au kwa hiyo issue ambayo?
Tulikutana tu, tumekutana tu BASATA, sisi na mambo yetu na yeye kule tukaa tupiga piga story basi akaturelease akasema vijana no problem. Hata kwenye simu tunaongea na Asha Baraka. Hata siku yote utashangaa ukiona mimi niko Twanga Pepeta naimba. It's a normal thing.
Jamani, kama anavyosema, mnavyomsikia hapa, mnavyomuona Msafiri Diofu anakuambia kwamba ameondoka Twanga Pepeta kwa pata baraka zote kwa Asha Baraka. Hizo habari zinazosemekana huko mitandaoni, mtaani kwamba oh, wamefukuzwa, wamekosa utovu wa nidhamu, anasema kwamba inasemekana, lakini uhakika ambacho hichi yeye anachokiongea ndio kitu ambacho cha uhakika zaidi kwamba amekuwa anaenda kujikuza zaidi. Sawa, turudi kwenye Chama la Wana. Imekuwaje kuwaje mpaka bendi yenu mpya inaitwa Chama la Wana? Chama la Wana maana
Wana, yani wana ni unajua mtu yote ni mwana unajua. Kwa hiyo ni bendi ile ni bendi ya kila mtu. Wana wote yani ile ndio bendi yao sasa, au sio bwana? Yani ni kama vile Yanga wanasemaga wananchi, ama Simba vile wenye nchi. Sisi ni chama la wana wote tu, wale wa FM, wale wa Twanga, wale wa Tukuyu, wale wa Town Classic, yani hao wote ni wetu sisi hapa.
Wote wenu.
Yani sisi mashabiki wote waje wa bendi zote.
Mmejipanga? Sawa, lakini umejipanga? Maana kuanzisha bendi inatakiwa ujipange.
Kuhusu kujipanga, kuhusu kujipanga.
Hatua kwanza ujisajiliwe, alafu pili muanze kuifanyia promo mpaka watu hawakubali. Bado bendi changa, mmejipanga vipi?
Labda nikuambia kitu kimoja ndugu yangu Robi Chacha. Sisi, mimi na ndugu yangu Victor Mkambi, kwa sababu sisi ndo maboss. Mimi ndio big boss, alafu anafuatia nani? Victor Mkambi. Victor Mkambi. Huwezi kuamini sisi hatuna Asha Baraka.
Hakuna mtu nyuma ya Chama la Wana, hakuna mtu.
Sisi hatuna Patrick Kesi. Sisi hatuna Patrick Kesi sisi. Sisi hatuna boss. Hakuna tajiri yoyote kwamba mnaona watu wanaanza kuongea, oh, kuna mtu anawatia jeuri. Hakuna mtu anatutia jeuri hapa sisi. Sisi ndio mabosi.
Twende kazi. Mmejipanga vipi?
Yaani kuhusu kujipanga kwanza kwenye usajili nafikiri nilikuonesha kwamba bendi imeshasajiliwa inatambulika pale BASATA.
Usajili kwanza, twende kwenye usajili. Mmesajili bendi? Ya, nimeona.
Kwa hiyo hiyo ndio first step. Bendi isajiliwe. Bendi kishasajiliwa, second step. Mimi siangalii hela. Siangalii hela. Mimi nataka muziki uongee. Sio hela. Hata wanamuziki wangu mimi nawaambia hapa hakuna hela. Hapa tufanye kazi tupate hela. Hakuna bosi wa kutunulia magari hapa, hakuna bosi wa kutupangia vyumba. Hapa ni tupige muziki tupate hela. Sisi wenyewe ndio mabosi. Kwa hiyo second step ni Jumanne naanza kuingiza bendi kwenye mazoezi.
Oho.
Kutafuta ile nini? Kutafuta ile picha ya kwanza ya bendi, yani kwa sababu unaposema picha ya kwanza mimi natafuta zile 3 hours za mwisho za show zile kwanza.
Sawa.
Nikishazipata zile 3 hours za mwisho za show ni kitu gani nafanya? Nikishapata zile kwanza. Alafu ndo nianze sasa mazoezi ya kuingia studio. Niingie studio tuanze kutambulisha nyimbo zetu, nyimbo zisikike, nyimbo zikishasikika basi tupate wadhamini, tutangaze bendi.
Oho.
Ya uzinduzi. Tukishatoa uzinduzi pamoja na nini na mambo mengine, introduction ndogo ndogo, nafikiri kuna kitu tutakuwa kisha tumeshafungua kwa wananchi. Washabiki wote kuna kitu watakiona. Sasa kuanzia pale ndo tunaweza tukaandaa sasa tunazindua lini album wakati tunaendelea kupiga show. Sio kwamba sasa hivi hatupigi show, hatujafanya mazoezi sisi hata siku hii.
Moja.
Lakini kila kwa wiki sisi tuna show mbili ama tatu, mbili ama tatu. Zile ni kwa ajili ya wanamuziki wasinini wasikae kinyonge. Tuwe tunapiga Tunapiga kidogo, wanapata hela ili ya kujikimu. Wakati Jumanne tunaingia mazoezini, tuna nini? Sisi hatuna boss, sisi wenyewe ndo mabosi.
Kuhusu swala la vyombo, mna vyombo kabisa tayari au mnakodisha kama
Vyombo, sisi hatuna vyombo.
Sasa mnafanyaje kazi?
Vyombo ni vingi sana.
Mnafanyaje kazi bila vyombo?
Haya mavyombo ni mengi sana. Kuna mavyombo mengine yako watu yamekaa chumbani huko, yamelala huko mastore. Mavyombo ni mengi, watu wengi tu.
Vya nani sasa vyombo gani?
Kama hapa sisi kuna vyombo karibu pea tatu, tunachagua tu tuchukue hivi leo ama tuchukue sisi tunakodisha vyombo.
Ah, mnakodisha. Sawa.
Sisi hatuna boss.
Na ndio utaratibu wa baadhi ya bendi nyingi.
Sisi hatuna boss, sisi ndo mabosi.
Eh? Umejipanga?
Sisi ndo mabosi, sisi hatuna boss. Hela inaingia kwa wanamuziki. Ofisi yangu mimi, hela ikishaingia mimi ofisi yangu na CEO wangu Victor Mkambi, CEO hela imeingia, haya wanamuziki wetu wanapata hiki na hiki na hiki, vyombo lipa hapa, hii kidogo weka kwenye account, hii kidogo tugawane.
Na mmeshafungua hadi account.
Yes, sisi tuna vision, sisi tuna focus. Sisi kuna kitu sisi tunataka. Kuna kitu sisi tuna, yani kuna kitu mimi nakiona yani. Na nina imani mimi nitakipata.
Ha?
Kile kitu ninachokiona mimi nitakipata.
Umesema kwamba mmeanza tu zile lashalasha za kuanza bendi, bado mjaanza kufanya mazoezi. Na nimesikia hapo kwamba mmesema kwamba mna wazo la kutambulisha nyimbo baadaye. Kwa maana tayari mmeshaanza kutunga nyimbo mpya au ndio mtakuwa mnapiga nyimbo za baadhi ya nyimbo zingine?
Ndugu yangu, hapa si sokoni, hapa si jikoni kabisa. Ama wewe hujui hapa jikoni?
Fahamu vizuri.
Hapa jikoni. Wanamuziki wote wanajua hapa ni jikoni.
Kwa hiyo tutegemee nyimbo za Chama la Wana mpya.
Yaani mimi ninao uwezo wa kutoa nyimbo moja kila mwezi. Na uwezo huo mimi ninao. Kila mwezi ninao uwezo wa kutoa nyimbo moja. Mpaka sasa hivi mimi nina nyimbo mbili.
Kwenye bendi ya
Hii hapa hapa na nyimbo mbili. Hapa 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 hapa. Ingawa hatujafanya mazoezi. Kwa sababu nyimbo nikishaziandika mimi ndio tayari nyimbo zimetoka. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki tofauti, mimi naweza nikatunga nyimbo kila kitu. Mimi nyimbo yangu, mimi nyimbo zangu hata nikiwa Twanga Pepeta, mimi nyimbo yangu, nyimbo zangu, nyimbo ninayotunga mimi mazoezini huwa inaenda kupitiwa. Sio inaenda kuumiza watu vichwa.
Navuta picha kwamba mko stejini, hamkufanya mazoezi. Madansa wanachezaje? Hawapishani kweli? Nyinyi yaani mnaimbaje? Yaani natamani kuona.
Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Afu mimi ni master planner. Mimi naweza nikaokota watu sijafanya nao mazoezi na nikapanga mziki na ukaenda. Labda mtu ambaye ananijua mimi vizuri ndo ataangalia ataona hapa jamaa kama hivi, lakini mimi nina uwezo wa kuficha maovu kwenye muziki. Ni wanamuziki tu wanisikilize mimi basi.
Sawa. Ongea na Mwananchi Digital pale, mashabiki zako wa bendi mpya Chama la Wana, unawaambia nini na unawahakikishia nini na unawaahidi nini?
Mimi ningependa kuambia wanamuziki wa VDS, nini wapenzi wa VDS Chama la Wana, kwamba watulie, watulie, vitu vipya vinakuja. Kwa hivi sasa tunaanza tu kuisuka bendi. Tunaisuka bendi tupate zile 30 minutes nini 3 hours za kumalizia show zile, ili hata nikisema jamani njooni muangalie bendi, mnakuja mnaangalia bendi ambayo kidogo ina muonekano fulani. Kuhusu nyimbo mpya, nyimbo mpya zinakuja. Au sio bwana? Watanzania wote wanajua hapa ni jikoni. Au sio bwana? Hapa ni jikoni. Watu wote wanajua.
Kwa hiyo wategemee kwamba wewe ni mwimbaji na pia ni rapa, alafu ni mtunzi.
Mimi ni mpishi, wanajua. Hiyo mambo ya rapa mimi nishaachaga hizo vitu. Hizo vitu nishaachaga, naachia watoto. Naachia watoto. Mimi sasa hivi mimi kwanza mimi sio rapa tu. Watu kwa wananijua mimi. Mimi ni rap na kuimba. Kwa sasa hivi mimi kurap naachia watoto wadogo wa rap.
Sasa
Mimi naimba, nasimama pale katikati kama rais na mwenyekiti wa VDS.
utatunyima sasa baadhi ya mashabiki zako kwenye ladha ya kulapa.
Mara moja moja, mara moja moja, mara moja moja si unaweka pale.
Hebu kwanza weka lapa yako ile iliyovuma sana, Twanga Pepeta.
Uliliachana mtoto wangu mdogo Vanessa ye. Miaka ile kwenda siku zinarudi mimi na Vanessa ye. Oh, chunga nyumba na mama Vanessa ye. We my son Jibril Mbappe.
Sasa vitu kama hivyo kweli unakosaje watu? Unaamaje sasa wewe uko kwenye rap?
Sio mbaya, mara moja moja si unawapa watu. Kwenye kila show lazima kuna nyimbo nitarapu tu, haina shida.
Sawa sawa. Turudi sasa kwenye maisha ya Twanga. Twanga Pepeta ulivyokuwa, umeshawahi kutunga nyimbo ngapi?
Twanga Pepeta na Ex Michepuko na Rekebisha na Shafi
Safi.
na Africa Unite. Alafu sasa hivi kuna Sawa Sawa ingawaje haijarekodiwa. Kwa hiyo ilikuwa bado nyimbo moja ningetimiza album.
Hizo za kwako mwenyewe umetunga ndani ya Twanga Pepeta.
Za kwangu, yani za kwangu mwenyewe ilikuwa bado nyimbo moja nitimize album na maana.
Bwana na zote zimefanya vizuri.
Hakuna nyimbo yangu ya ovyo ovyo Twanga Pepeta.
Huwaga unatumia muda gani kwenye kutunga nyimbo? Unachukua muda gani? Siku, mwezi, miaka, mwaka?
Nyimbo kwanza inategemea na feeling uliokuwa nayo wewe. Feeling unayokuwa nayo wewe. Feeling maana yake nasema vipi, yani ule morali yako uliokuwa nayo. Mimi huwa inanichukua, naweza nikaitunga nyimbo leo nikaipata kwanza na deal na chorus. Nikishaipata chorus na nitaifanyia ile chorus hata wiki mbili. Nihakikishe ile chorus imesimama. Ikishasimama chorus tu, huku wengine natembea tu, haina shida. Kwa sababu nyimbo ni chorus yani.
Sawa. Wape maua yao Twanga. Ule wakati unaishi Twanga Pepeta, unafanya kazi Twanga Pepeta, unaishi Twanga Pepeta, kuna changamoto gani ambazo ulikuwa unapitia na kuna mema gani ambayo ulikuwa unayafurahia?
Sijawahi kuona changamoto yote Twanga Pepeta. Isipokuwa mimi Twanga Pepeta nimefanya kazi na muziki wa Twanga Pepeta vizuri tu. Sijagombana na mtu wa Twanga Pepeta, sina ugomvi na mtu yote wa Twanga Pepeta. Tunakaa nao pale, tunapiga story wote baada ya kazi, kila mtu kama ni kinywaji ni nini story tunapiga, yani hakuna ugomvi. Sijawahi kuwa na ugomvi na mtoto wa Twanga Pepeta.
Kuna habari ambazo zilikuwa zinasemekana semekana kwamba ukiwepo Twanga Pepeta mpaka nyimbo yako itoke. Yaani wengi wana watunzi, lakini mpaka nyimbo yako itoke ujue ufanye kazi uache kazi. Hili wewe unalizungumziaje?
Ufanyaje?
Yaani ndani ya Twanga Pepeta kuna siri ambayo inasemekana chini chini. Mpaka nyimbo yako itoke, yani ni mtunzi unatunga. Basi mpaka nyimbo yako itoke kwa mashabiki, ujue ufanye kazi uache kazi. Yaani kunakuwa na awamu, lakini kuna bado wengine ile awamu wanafanya kujirudia, wengine wanakuwa bado tu wana nyimbo zao kabatini.
Hamna hivyo. Mimi nimeingia Twanga Pepeta tarehe 1 mwezi wa kwanza 2003 Jumamosi saa 6 usiku.
Bwana.
Twanga Pepeta, system ya Twanga Pepeta ni moja. Twanga Pepeta sijui niseme nini. Twanga Pepeta muziki mzuri ndo unaongea. Sio wewe mradi tu nyimbo. Kwa hiyo wewe iachwe nyimbo nzuri, ingizwe nyimbo yako wewe, kwa sababu wewe hujatoa nyimbo. Twanga Pepeta hakunaga hiyo biashara. Twanga Pepeta inaenda nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri ndio inafanywa mazoezi. Ya kwako kama ni mbaya ni mbaya, na utambua pale pale hii ni mbaya, katengeneze tena.
Ndio.
Ni misingi ya nyimbo nzuri tu. Huwezi kuficha muziki mzuri.
Ndio.
Muziki mzuri haufichwi.
Sasa wale wanaoambiwa mbaya ndio hao wanaosema sasa kwamba mimi nitatoka lini?
Muziki ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya.
Nitatoa lini?
Mimi nikupe mfano tu, kuna huyu mtoto nani Joshua huyu. Nyimbo yake ile ya Shobo ile.
Shobo. Sawa.
Alificha nani? Utalificha ile shobo ile?
Shobo lile dude.
Au unalifichaje sasa?
Dude lile.
Ndio hivyo, muziki mzuri unaongea.
Basi sawa, huyo ni Msafiri Diofu na sasa hivi ni yupo kwenye VDS.
VDS.
Jamani, mimi nasema tu chama la wana. Nikisema chama la yupo kwenye bendi mpya Chama la Wana Bendi.
Sawa, chama la wana pia ni sawa, uko sawa. Chama la Wana Band chini ya Msafiri Diouf Lewandowski, Diouf Mutebachila Mwina.
Hapo hapo kwenye Chila Mwina ushaongeza jina lingine.
Mimi na nickname mengi.
Taja kwanza nickname zako pale. Taja nickname zako kwanza alafu unitolee ufafanuzi.
Mimi naitwa Msafiri Diouf Lewandowski Automatic ama Diouf Mutebachila Mwina.
Kuna jina moja ulikuwa unalitumia zamani inaitwa Sokoine. Kwa nini ulikuwa unajiita Sokoine? Alafu na leo ni kumbukumbu ya Sokoine.
Hivi Msafiri Diouf Sokoine, umeona hivi vi nickname huwa vinakwenda vinakuja na kupita, lakini mwisho wa siku ni Msafiri Diouf.
Kuna Msafiri Diofu. Msafiri Diofu ni jina lako lenyewe au nawe ni AKA?
Mimi naitwa Saidi Msafiri Saidi.
Oh, Msafiri Saidi. Tupe kwanza ile maana ya Sokoine. Na hivi leo ndo siku ya kumbukumbu ya kifo cha Sokoine.
Sorry. Mimi nilimpenda tu ule mzee. Basi mwenyewe tu nilimpenda tu ule mzee Edward Moringe Sokoine. Basi nikaanza kusema kwa nini mimi sijiite Msafiri Diouf Sokoine?
Hiyo ndo sababu kweli? Hakukuwa na tukio Yote?
Nilipenda tu.
Kumbukumbu yoyote?
Nilipenda tu.
Ulipenda tu kujiita hivyo kwa sababu ulikuwa unamkubali.
Nilipenda tu mwenyewe, nilipenda tu.
Aho.
Kama wewe vile ujite Robi Chacha mama Robi Suluhu Hassan. Yani kwa sababu umempenda tu mwenyewe Mama Samia.
Basi najiita tu.
Iko hivyo, sio dhambi.
Okay. Hiyo ndo maana alishai kujiita naye Sokoine.
Sokoine.
Lakini sasa hivi ulitumia.
Nalitumiaga tu, kuna nyimbo zikipigwa huwezi kulikwepa hilo jina.
Kwa mfano nyimbo gani?
Kama nini safari ikipigwa kuna rap pale Msafiri Diouf Sokoine lazima utataja.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi jina jipya?
Diouf Muteba Chila Mwina.
Hii Chilamwina jamani, hii Chilamwina kama nilisikia sehemu.
Huyo ni boss mmoja wa Kongo. Mimi mwenyewe namkubaliki sana huyo jamaa. Namkubaliki sana huyo jamaa mpaka nikajiongezea nickname Diouf Muteba Chila Mwina.
Kwa hiyo Diouf Muteba Chilamwina. Jamani, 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 majina. Kwa hiyo Diouf wewe akimkubali tu mtu basi anampatia tu jina.
Alafu si kwenda na upepo wake nao naisha inakuja nyingine hivyo hivyo.
Kwa sababu Fally Ipupa kaimba huko, kamwimba sana, kamwimba.
Lakini mwisho sio sababu ya Fally Ipupa, sio Fally Ipupa tu anaimba nani Chila Mwina.
Wengi.
Adolf Muteba Chila Mwina anajulikana na kila mtu. Ni supporter mzuri sana wa muziki wa dance.
Oh, sawa sawa.
Mimi napenda sana ile nini support yake kwa muziki wa dance, ndio maana namkubaliki sana.
Oh, sawa. Katika maisha yako ya muziki, hapa hapa bado tupo kwenye muziki, tutaama muda si mrefu. Katika maisha yako ya muziki, labda kitu gani ambacho unajua kabisa hiki nikikiangalia nimekipata kutokana na muziki wa dance? Kazi yangu ya muziki imenisababisha nimepata hiki au nimekuwa hivi au nifanyaje? Yaani nini faida ambayo toka umeanza? Kwanza una muda gani toka umeanza muziki wa dance?
Oh, muziki wa dance, nimeanza muziki wa dance zamani sana. Long time, long time, long time. Ni miaka mingi. Kwa sababu kama nimeingia Twanga Pepeta nikiwa kwenye muziki, na Twanga Pepeta yenyewe ndio na miaka 20 na uone ni zamani eh.
Muda mrefu sana. Unaweza kutupa historia yako kidogo?
Kuhusu nini nimepata kwenye muziki, I think siwezi kuongea kwamba nimepata nini na nini na nini, lakini kwa sababu vitu wenyewe huwa vinaongeaga. Mali zinaongeaga zenyewe, siwezi kumention kwa sababu siwezi kusema mimi nina mali wakati mimi sina mali. Sema nina nini na najitambua na basic needs ninazo. Vile vitu vyote ambavyo binadamu anatakiwa kuwa navyo ninavyo.
Unavyo kupitia muziki.
Kupitia muziki huu na gari nzuri na nyumba nzuri na watoto wanasoma, hiyo inatosha. Sio kwamba ati mimi nina mahela, mimi ni tajiri, no.
Sawa sawa.
Lakini nyumba ninayo, gari nzuri ya kutembelea ninayo, watoto hao hapo wengine lakini wanasoma,
Sawa. Namuona pale Mbappe.
hivyo tu.
Sawa, una watoto wangapi?
Mimi
Hapo sasa ndo hapo sasa. Jamani, hapo sasa.
na watoto
Taja wote hadi wale wengine waliokuwa umewakataa wasema.
wengi sana. Na watoto, mimi sijawahi kukataa mtoto.
Hujawahi.
Sijawahi kukataa mtoto.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto 9. Lakini natakiwa niwe na watoto 15.
Mbona kumkaribia Mnyoshi? Kwa nini ninatakiwa?
Natakiwa na watoto 15 kwa sababu mimi nimezaliwa mmoja. Niko peke yangu.
Kwenye katika familia baba na mama uko peke yako?
Kwa mama yangu niko peke yangu. Nimezaliwa mtoto, yani mimi ndio mimi.
Mama yuko.